Na msimu huu wa sikukuu za kwenye Valentine, tunayo mtu atakaponunua bidhaa tatu anapata moja bure. Yaani ukinunua jezi tatu, mfano jezi tatu za Simba unapata moja, ambayo tutairecommend sisi, vigezo na masharti kuzingatiwa. Tatu. Ukinunua tatu unapata moja bure. Na pia ndio naweka mipango sawa kwa ajili ya kuwapa watu tour ya Zanzibar na ya Bagamoyo. Kwa hiyo tupo katika hatua za mwisho za kuwasign, na kampeni yetu itaanzia tarehe 9 mpaka tarehe 14. Kwa hiyo watu watakapofanya manunuzi kuanzia siku hiyo mpaka pale siku itakapokwenda. Na pia tumefanikiwa katika mauzo yetu ya nje, kati ya mkoa ambao utakuwa unaongoza tutaweza kwenda kufanya CSR ya mkoa mwingine. Mfano tunapokwenda, tulivyokwenda Mwanza tukafanya sales ile vizuri. Kwa hiyo 10% ya kile kilichopatikana cha faida kitakwenda kufanya kurudisha kwa jamii. Hiyo ni pekee kutoka Mr. Punguzo. Mwingine hawezi kufanya. Ni ngumu kufanya. Inahitaji ubavu kufanya na moyo wa kufanya. Siku zote mwenye kutaka wenzake watabasam na Mungu humpa tabasamu. Na siku zote mwenye kupenda watu waendelee, Mungu humpa maendeleo. Hata ukimbania, abadan mtu yule hawezi kurudi nyuma. Kama ambavyo tumeianza season 1 na Dismas 10 aliponipigia nikamwambia will support you, na sio hicho tu, big time kwa season ya pili tunafikiria kufanya kikubwa zaidi. Kikubwa ni kuleta hamasa kwa wale ambao wanajitoa kwa ajili ya mpira, kwa wale ambao wanajitoa kwa ajili ya timu zao. Na alitakiwa hata Jimmy Kindoki leo hii awepo na yeye katika hii makabidhiano na yeye kuonyesha ule ukaribu na nini, lakini nadhani kadharurika. Naamini kabisa kitu kitakwenda vizuri. Na nimpongeze Agi na sisi kama wadhamini wenza Mr. Punguzo Company ambao inshallah na kabla mwezi ligi kuisha tutakwenda kutangaza Mr. Punguzo City Center. Nafungua tawi jingine la pili katikati ya jiji la Dar es Salaam, na watu wa Mwanza watarajie inshallah mwisho wa mwaka huu, na Dodoma tunakwenda kuzindua tawi jingine la Mr. Punguzo, na tutakwenda inshallah biqudratillah biizzatillahi, hatutorudi nyuma. We are here to make it happen, na kama ambavyo tuna support mpira na watu wakae tayari kwa ajili ya Mr. Punguzo kuanza kutoa udhamini kwa vilabu vingine ambavyo havina udhamini wa ligi kuu na ligi daraja la kwanza. Hilo watu wakae tayari, tunaweza na inshallah tutafanya. Na leo lilotuleta ni kufanya kile kilicho bora cha kumkabidhi Agi zawadi yake na kuzungumza na ninyi, na pia kuwapa kongole wale wote ambao wamempigia kura na mpaka kufika kushinda kwake, na pia kwa kuwashukuru mashabiki wapenzi na wanachama wa vilabu vyote vikubwa vya Tanzania, hususan cha Simba na Young Africans, mabingwa wa kihistoria, kwa namna ambavyo wameweza kuchagiza ili jambo kwenda vizuri, kwa sababu kama hakuna Yanga pasi na Simba na hakuna Simba pasi na Yanga, hilo linajulikana, na ndio maana upinzani ulikwenda kwa Jimmy Kindoki na Agi. Kwa hiyo hili linanipa mimi mvutano zaidi wa kwenda mbele zaidi, na season 2 tutafanya kubwa zaidi, na behind the scene tunasaidiana kufanya kila kitu kiende sawa, na inshallah kutokana kwamba tupo katika matayarisho mengine ya ujenzi wa Mr. Punguzo Burundi na Mr. Punguzo Rwanda. Hayo yote tutakuja kueleza, na hayo mashindano pia tutafanya kwa ligi za Rwanda, kwa ligi za Burundi, kwa sababu kama timu ya Aigle Noir kule ambayo ya Burundi mimi ni wenzangu na tunaendelea kufanya nao kazi, na timu nyingine ambazo zimekuwa nikiwa supply vifaa kwa nchi ya Burundi. Kwa hiyo hilo watu wajue kabisa we gonna make it happen. Lakini kwa Dar es Salaam, get ready for Mr. Punguzo City Center. Na Agi, kongole sana, hongera sana kwa ushindi. Mungu akubariki. Karibuni sana Mr. Punguzo, namba 1 kwa sasa mjini kwenye vifaa vya michezo. Mr. Punguzo ni yako.